Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu Waislamu, kama ambavyo nastakiwa vile vile kujihusia nafsi yangu mwanzo kabla yenu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Na insha Allahu Taala tutaupitisha wakati wetu huu mfupi kwa kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Tutaupitisha usiku huu kukumbushana juu ya mambo muhimu, na maudhui kama ilivyotajwa ni shuruti za kukubaliwa ibada, na ilivyokuwa swala ndiyo ibada ya mwanzo kuangaliwa katika mambo ya ibadati siku ya Kiyama kwa mja. Hapo ni pahala pa kutegemea Muislamu, hatakiwi kufanya dharau hata kidogo. Na kwa muda mrefu tumezoea kuzungumziana wajibati swala, hayo mambo mashuhuri sana, wajibu wa kwamba mtu swala kwake iwajibike. Tunayajua baadhi ya mambo kama vile Uislamu na kubalighi mtu na kuwa na akili, na pia tumezoea kuzungumziana mara nyingi sharti za kusihi swala, kama vile mtu kuwa tahir kutokana na hadath akbar na asghar, na vile vile kuelekea kibla na kuingia kwa wakati wa sala yenyewe. Haya mambo kwa hakika tumekuwa tukizungumziana mara nyingi, lakini kuna shuruti za kukubaliwa hiyo sala yenyewe. Si aghlabu mambo haya kuyakuta tunazungumziana, ni nadra tu. Tutakuwa tunapitisha wakati wetu hapa katika hadithi kursi aljalil, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, innama ataqabbalu salata, hakika mimi naikubali swala, mimman tawadaa biha li'azamati, kutokana na yule ambaye amenyenyekea kwa swala hiyo kwa utekelezaji wa utukufu wangu. Na maana ya kunyenyekea hapa ni kinyume cha mtu kuwa na kiburi, kuto kuwafanyia viburi viumbe wenziwe kuanzia binadamu na hata wanyama, na kuto kumtakabaria Mwenyezi Mungu mpaka afike mtu pahala hapo. Hii ni sharti ya mwanzo kabisa. Akisali mja halafu akawa na kiburi kiburi, kwa hakika kukubaliwa swala na yeye ni kwa kukumbali kabisa.
Kwa hivyo sharti ya mwanzo kabisa ni kunyenyekea kwa hiyo ibada ya sala, kunyenyekea matukufu ya Mwenyezi Mungu. Iwe Mwenyezi Mungu ndo mtukufu na sio yeye huyo anaoswali. Na sharti ziko tano na zikawekewa natija, faida zake ni mambo sita. Sharti ya kwanza, mimman tawadhaa biha li'azamati, ni kwa yule ambaye amenyenyekea kwa sala hiyo kwa utukufu wangu. Ya pili, walam yastaqilla ala khalqi, na wala hakuwa udhi viumbe wangu. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuswali mpaka awe hana maudhi ya kuwaudhi viumbe vyangu kwa namna yoyote maudhi ile. La tatu, walam yusirra ala maasiyati, na wala hakushikilia kuendelea juu ya maasi yangu, ikawa mara moja akatambua mambo yalivyo akawacha mara moja. Hapo ndipo ninapomkubalia mimi kuswali kwake. Na la nne, waqata'a naharahu fi dhikri, na akaupitisha mchana wake katika jambo la kunikumbuka mimi. Ikawa kunikumbuka mimi sio kwenye swala tu msikitini, ananikumbuka popote alipo, akiwa njiani ananikumbuka. Basi macho yake anayauliza, watizama nini hivi sasa? Mwenyezi Mungu yuko tayari katika hapo anapoangalia, na mdomo wake ukiteleza kidogo tu huwa anasema nao, we ulimi, mbona hivyo? Mbona umeingia katika bahari nyingine hivi sasa? Hayakufai ulionayo, fanya mengine. Na hivyo hivyo miguu yake, mikono yake, masikio yake huwa anakwenda nayo katika mambo ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mchana anaupitisha katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu pia vile vile. Na warahima almiskina, la tano, mwenye kusali ili akubaliwe ibada yake awe anawahurumia masikini. Warahima almiskin, awafanyie huruma masikini. Wabna sabil, na wale wananjia walioharibikiwa katika safari zao kwa kupatwa na majanga mbalimbali, ima kupotea mali zao au kuibiwa mali zao au maafa mengine mbalimbali. Wal armala, na kuwatizama wanawake wajane walioondokewa na waume zao au wamepewa talaka na hawataki kuvuliwa nguo, wakaadhiriwa, wakakashifiwa kwa kuuza miili yao, wakawa wamejistahi, wanajistiri. Basi wakitokea Waislamu kuwatupia macho wanawake hao, ndipo Mwenyezi Mungu atapokubali swala zao. Wal armala wa rahima almusabu, na akawarehemu wenye kufikwa na misiba mbalimbali. Hizi ni sharti tano. Ma hiya natijatu sita, ziko wapi au ni zipi hizo faida sita akizitekeleza mtu sharti tano hizi? Faida ya kwanza, dhalika nuruhu kanuri shamsi, akiyafanya hayo mja, hiyo ni nuru yake Mwenyezi Mungu atamvika, ampambe nayo kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye macho mpaka kwenye masikio mpaka kwenye ulimi. Nuru hiyo itakuwa inammurikia kila batil atakuwa anaiona, na kila penye giza atapata mwangaza. Tena itang'ara nuru hiyo kanuri shamsi, kama namna ya nuru ya jua inavyong'ara. Mambo yake yote yatanyooka kwa hakika. Faida ya pili, aklauhu biizzati, nitamlinda mja huyu kwa nguvu zangu zote katika kila ambalo yeye atapangiwa la shari, mimi nipo nyuma yake, nitamlinda. La tatu, astahfidhuhu malaikati, nitawapa amri malaika wangu kumhifadhi yeye na kila aina ya balaa. Na la nne, aj'alu lahu fi dhulmati nuran, nitamfanyia yeye kwenye giza apate nuru. Na la nne, wa fil jahalati hilma, na katika ujinga yeye nitamfanya awe mpole, isiwe watu wajinga na yeye akawa mjinga vile vile. Akitukanwa Mwenyezi Mungu atamzuia, atajibu maneno ya fasaha, maneno ya busara. Na la sita, wa mathaluhu, na mfano wake mja huyu, fi khalqi, ukilinganisha na viumbe wangu wengine, yeye mfano wake unakuwa kamathali lfirdausi fil janna, ni kama mfano wa pepo ya Firdausi ambayo ni a'la darajati aljanna, ukilinganisha na sehemu nyingine za peponi, basi na yeye mfano wake ni kama mfano wa Firdausi katika aljanna.
Tofauti yake iliyopo baina yeye na viumbe wengine. Innama ataqabbalu salata mimman tawadaa biha li'azamati. La kwanza ni hilo. La pili, walam yastatilla ala khalqi, na wala hakuwa udhi viumbe wangu. Wal istitalatu hiya adha liibadi, istitala ni maudhi, kuwaudhi viumbe. Mwenyezi Mungu hapendi viumbe wake kuudhiwa. Basi hata mtu akiwa khamsa salawati madhal ana tabia ya kuudhi viumbe, Mwenyezi Mungu hamkubalii ibada zake. Wa maana lam yastatil ala khalqi, yani lam yu'dhi khalqi, yani hakuwaudhi viumbe vyangu. Wa ma huwa al-adha, na hiyo adha ndio kitu gani? Aelewe Muislamu kuwa nikifanya hivi ninaudhi na ibada zangu ninazipoteza. Al-adha, hayo maudhi, yatanawau ila anwa'in adida, yanakuwa ni namna nyingi mbalimbali, wa kathira, na nyingi sana, ala hasabi al-a'dha'i, hii ni kutegemea na hisabu ya viungo, allati amaddana Allahu biha, viungo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa sisi kuwa navyo. Kila kiungo chako kizuie, badili ya kuudhi kifanye kitoe sadaka. Ukiamka asubuhi ni wajibu juu yako kuvitumia viungo vyako 360 kuvitolea sadaka. Wala si kazi ngumu sana hiyo. Hata ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ni sawa sawa na yule ambaye katumia viungo vyake 360. Na ukisali rakaa mbili katika wakati wa duha ni sawa sawa na mtu aliyotumia viungo 360 vya mwili wake kutoa sadaka. Falainani, basi macho mawili tuudhiani, nayo pia huudhi vile vile. Kuudhi kwa macho mawili ni vipi? Idha nadharata ila ma harrama Allahu, wakati macho yanapoachiwa ovyo kuyaangalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Na unapopita majiani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema an-nadhratul ula laka, mtazamo wa mwanzo, kwa kuwa una macho na unakwenda majiani, utayaona mambo yakupo na yakujaa humo majiani, makubwa na madogo, wenda uchi, wanaofanyaje, mengi utayaona. Sasa kwa ghafla unapotupa mtazamo ule wa mwanzo ni wako mwenyewe, umepewa ruksa, umesamehewa. Lakini wathaniyatu, ukiurejesha na wapili sasa, alaika, huo tayari unaanza kuhesabiwa dhambi sasa. Pale unapogeuka na kugeuka tena na kuanza kuharibika akili, hata ikafika ndani ya swala kwa yale uliyoyaona pahala pa tahiyatu ukasoma alhamdu, hapo ndo hatari sasa. An-nadhratu al-ula laka wathaniyatu alaika, na mtazamo sahmun min sihami iblis, jicho ni mshale katika mishale ya Ibilisi, huwa anampotezea mja kwa kutumia macho. Macho yakishaona yanapeleka habari mpaka kwenye akili, habari inakwenda mpaka kwenye moyo. Kilichobaki sasa tena ni kutekeleza kwa viungo, na chanzo chake na kuwa mja umeona. Kwa hivyo alainani, macho mawili yasipotumiwa vizuri, tuudhiani, huudhi. Idha nadharata ila ma harrama Allahu, idha nadharata ila ni'matin, kwa mfano vile vile macho mawili yameangalia neema ya mtu mwingine, min ni'amillahi, katika neema za Mwenyezi Mungu, watamannat zawalaha, macho yakatamani kwamba neema ile iondoke kwa yule mtu. Akaghadhibika mtu, akaona vibaya, roho mbovu ikamjia husda, katazama kwa jicho baya, fulani na hivi, fulani na hivi, pale pale akapitisha kwenye moyo wake neema ile iondoke. Ana ibadillahi, kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Tayari ameingia dhambini, hana haki ya kuchukia neema alizotoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, afurahi inavyotakiwa. Na yeye amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi vile vile nitupie macho, nataka vile vile nifike kama yule au nivuke kama pale. Hutakiwi kabisa kumhusudi mwenzio kwa kutaka iondoke neema yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Al-udhunu, na masikio nayo vile vile, tuudhiani, yanaudhi. Idha sami'ata, Yatakaposikiliza masikio, ila asrari liibadi, siri za waja wa Mwenyezi Mungu. Wenyewe wamekaa pahala faragha na wamo ndani ya nyumba yao, na zimeitwa nyumba, zikawekewa milango na madirisha na kupambwa kwa mapazia, kwa sababu kilichopo ndani ni siri, hawatakiwi watu waone, wasikilize, wawe na habari nayo. Madhali imekuwa ni nyumba ina sifa hiyo, basi ni siri humo ndani. Idha stamaata, masikio yatakapotega sikio kusikiliza, ila ma naha Allahu an istimaihi, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kusikilizwa, basi tayari mja ameingia kwenye dhambi za kumfanya ibada yake ya sala isikubaliwe. Walidhalika, na kwa ajili ya hayo, ismahuli, nichukulieni kidogo uvumilivu, nistahamilieni, an adaa amama hadaratikum, niweke mbele ya hadhara yenu hapo mlipo, nani nakuombeni mwesogeze masikio yenu sasa, niazimeni kwa nitawezungumza sasa. Na kama mtu fikra yake iko nje, iko nyumbani, kwa muda huo aisogeze kuwa nami pamoja, na moyo wake vile vile auhudhurishe hapa pahala. Hadha alhadath aljalil, na kuwekeeni kwenye hadhara yenu tukio hili kubwa sana tukufu, na laweza kumtokezea mtu yoyote. Rajulun min as-salihin, kuna mtu mmoja katika watu wema, dafana ukhtahu, alimzika dada yake baada mautiha, baada ya mauti yake huyo dada mtu. Na katika huzuni zake watu walipotawanyika pale kaburini, wajalasa inda alqabri kalilan, akakaa pale mbele ya kaburi kwa muda mdogo, anamaliza kumwombea dua dada yake pale apate kauli thabiti na hivi na hivi. Waqad insarafa almushayyi'una, na wakati huo wamekwisha tawanyika wale waliosindikiza jeneza ile, wamekwisha kwenda zao. Alipobaki pale kaburini muda mfupi, fawajada dukhanan, punde si punde akauona moshi, ghaziran, moshi mwingi mno, moshi sio la kawaida, ni moshi hasa. Moshi huu yakhruju min qabriha, unatoka kwenye kaburi la dada yake ndani mle. Yule bwana akaona haya mambo leo, alquburu. Na hiyo ndio siri ya makaburi. Kaburi imma litakuwa rawdhatun min riyadhil janna, linabadilishwa, si shimo tena. Alilala pale na kwa transfer, anapelekwa pahala pengine, anaiona nyumba nyingine. Imma itakuwa ni bustani mojawapo katika bustani za peponi, wa imma hufratun min hufari nirani, imma itakuwa ni kichochoro kimojawapo cha kishimo katika mashimo ya motoni. Hii ndio hali ya makaburi. Alquburu dhahiruha alhajaru, makaburi nje yake utaona kuna mawe, waturabu na mchanga, wadakhiluha, lakini ndani yake athawabu wal adhabu, imma kuna thawabu au adhabu. Dukhanan, ameuona moshi, lakinahu laisa dukhanu dunya, lakini moshi huu sio moshi wa kidunia, sio gari bovu linapita barabarani exhaust yake inatoa moshi kuudhi watu, sio ule, sio moshi ya kwamba panapikwa pahala hivi toka moshi, sio ule, ni moshi wa namna nyingine, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura yenyewe hasa iliyopewa jina ikaitwa Suratu Dukhani, sura ya moshi. Yauma ta'ti samau bidukhanin mubin yaghsha nnasa hadha adhabun alim, siku ambayo mbingu italeta sura ya mtando wa moshi, moshi mkubwa mno, uwafunike watu moshi huo, mwenye kukohoa na kohoa, watu hawaoni mbele, joshi la adhabu. Hilo ndilo lilotoka kaburini kwake dada yake pale. Sio moshi wa kidunia, sio moshi wa kawaida. Je, huyu mja mwema dada yake ndo kalazwa pale, madha yafalu, atafanya nini? Laisa lahu min al-amri shay, Hana yeye katika jambo la kuhusiana na kaburi lolote lile, hana jambo. Inna nara alquburi, kwa sababu moto utakaowaka makaburini, la yutifuha almau, hauwezi kuzima na maji moto huo, wala turabu, wala mkuutupia mchanga hauzimiki, wala ajhizatul ghazati alhaditha, wala kama wataitwa watu wenye vyombo vya kisasa kama vile ambavyo vya kuzimia moto, kama kwa mfano magesi na kadhalika, haviwezi kuzima moto wa makaburini. Inna nara alquburi, hakika moto wa makaburini, la yamliku itfaaha, hakuna anayemiliki kuuzima, illa khaliquha, isipokuwa yule yule muumbaji wake moto huo, alladhi qala, ambaye amesema, fa yaumaidhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahad, hajapatapo kuadhibu adhabu atakayoadhibu yeye Mwenyezi Mungu hata mmoja hapa duniani, wala yuthiku, na wala hajapatapo kufunga kwenye gereza, wathaqahu ahadun, kifungo chake Mwenyezi Mungu hajapata kufunga hata mmoja. Ni adhabu isiyokuwa na mfano na kifungo kisichomkosa aliyefungwa kwamba atapata maradhi, atakufa, hafi uzia ukesha. Wayatihi almautu min kulli makanin, zitakuwa zinamjia mtu sababu za mauti kutoka kila nafasi ya mwili wake, lakini wapi? Wama huwa bimayitin, hawi mwenye kufa, hafi udhia ukesha, na bado nyuma yake kuna adhabu nyingine ngumu ngumu. Idhan fala hilata lahu, kwa hivyo yule bwana aliyefiwa na dada yake hakuna hila ya kuifanya yoyote. Falyatruk ukhtahu, akaamua ni kumwacha dada yake pale wahdaha, peke yake na alionayo huko ndani ya kaburi, waliansarif ila baitihi, na yeye bora atafute njia kuelekea nyumbani kwake, yatakayotokea pale yasije yakamkumba na yeye. Wa hadha huwa halu dunya, na hii ndio hali ya ulimwengu ilivyo. Indama yamutu ibnu adam, wakati anapofariki mwanadamu, yakunu lahu thalathatu asdiqa, kwake yeye kunakuwa na marafiki watatu. Sadiqun, rafiki mmoja, la yughadiru atabata albaiti, haondoki hata kwenye kizingiti cha nyumbani, haondoki. Rafiki mbaya sana huyo. Wa huwa maluhu, nayo ni mali yake mtu, haifiki popote. Majumba, mashamba, mamotukari na madhahabu na mapesa yaliyoko mabenki mbalimbali duniani yatabaki huko huko, hayaji kuongozana naye huyo mtu kaburini. Rafiki mbaya sana huyu mali huyu. Bure mtu anapeperushwa na kuacha hata kusali na kugombana na watu kwa sababu ya mali. Haitofanya msaada wowote mali kwenda naye kaburini mtu. Yakulu, bali mali itasema, intaqalat malikatuka ila ghairika. Intaqalat, imeshaondoka malikatuka, umiliki wako, na unakwenda ila ghairika, kwa mwingine. Wewe sahau, nenda zako kafukiwe, na mimi sasa mali nakwenda kwenye mtu mwingine animiliki. Wa anta alladhi jama'atahu, na wewe ndio ulioikusanya mali hiyo. Wa bisababihi, na kwa sababu ya hiyo mali, nasita rabbaka, ulimsahau Mola wako. Wa tarakta salata, ukaiwacha mpaka swala. Wa qata'ta alarhama, ukakata jamaa zako usiwatambue kwa la furaha wala la msiba. Wa mala'ata al-ardha, na badili yake ukaijaza ardhi, sharqaha wa gharbaha, mashariki yake na magharibi yake ukaijaza dhulman wa fasadan, dhulma nyingi na uharibifu mkubwa. Leo unaondoka na kabla jeneza halikutoka ndani, wakati linaelekea kusaliwa msikitini. Sasa aliyoko ndani ya jeneza huwa anasema maneno, lakini walio hai hawasikii. Kuna pazia limewekwa, laiti wangesikia pengine wangeanguka wakazimia viumbe vyote. Mwenzao anayopambana nayo wakati ule. Sasa huwa anasema maiti, ya ahli, enyi watu wangu, ewe mke wangu, ya abinai, enyi wanangu, la talabanna bikum dunya, isije ikakuchezeeni na nyinyi dunia, kama laibat bi, kama ilivyonichezea mie mzee wenu. Laqad jama'tu mala, Mzee wenu ndo ninatoka sasa, nimeikusanya mali min hillihi, kuanzia halali zake, wa haramihi, na nyingine haramu zake, wa taraktuhu lakum, na nimeiwacha mali hiyo kwenu nyinyi, wa sausalu anhu, na nitakwenda kuulizwa kuhusu mali hiyo, wahdi, peke yangu, amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mali nimeiacha kwenu na mimi ninakwenda kukabaswa sasa peke yangu kuulizwa masuala. Naam, hauondoki unyayo wa mja siku ya kiyama mpaka kwanza ayajibu masala kama matano hivi, halafu ndo yaje masala mengine. Shababuka fima ablaita, ujana wako kwa mambo gani ulioharibu? Ni brown sugar ndiyo iliyokufisidi, au pombe kali, au fiski ya zinaa ikakupa mpaka ugonjwa wa AIDS? Utaulizwa ulipokuwa kijana, shababuka fima ablaita, ujana wako uliuharibu katika mambo gani? Wa umruka, na umri wako, fima afnaita, kwa mambo gani uliumalizia? Maana mja atafufuliwa katika nafasi aliyofia pale. Faman mata muhriman bu'itha yawma alqiyamati mulabbiyan, akiondoka duniani kishahirimia hija, basi atafufuliwa siku ya kiyama huku anatoa talbia akitoka kaburini tu, ana maneno anasema labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Na akifa katika uovu atafufuliwa akiwa katika uovu vile vile. Naam, basi shababuka fima ablaita wa umruka fima afnaita wa maluk, na la tatu, na mali yako, min aina iktasabta, kutoka katika njia gani uliochuma mali hii? Umewauzia binadamu wenzako drugs ndio ukawa tajiri sana, sio? Huku watu wanakufa wanaharibika na akili, wewe umestarehe unapata faida. Wa maluka, utaulizwa mali yako, min aina, kutoka kwenye njia zipi, iktasabta, umeichuma. Na sio kuichuma tu, wa fima anfakta, na katika mambo gani wewe umeitumia mali hiyo, umefanya nini katika mali yako hiyo? Wa ilmuka, na jingine la tano, na ilmu yako, madha sana'ta fihi, nini ulifanya kwa ilmu? Mwenyezi Mungu alipokutunukia zawadi ya ilmu, uliitumia vipi ilmu? Wangapi umewasilimisha? Wangapi umewatoa kwenye uovu? Au uliibania ukafanya ubakhili, uliogopa kwamba huyu atanipita atakuwa zaidi yangu, huyu atatajika atakuwa bora kuliko mimi, huyu atakuwa hivi. Hapana, utaulizwa ilmu yako umeifanyia kazi gani. Haya ni mambo ambayo mtu ataulizwa. Basi mwenye kuondoka duniani anawaambia, ya ahli ya abnai la talabanna bikum dunya, isije ikakuchezeeni nyinyi dunia, kama la'itbat bi, kama ilivyonichezea mimi. Laqad jama'tu mala, mimi nimeikusanya mali, min hillihi wa haramihi, kutoka kwenye halali yake na haramu yake. Wa taraktuhu lakum, na nimeiacha kwenu nyinyi, sikuchukua kitu. Na huo ndio usawa wa mauti bwana. Mtizame mwenye kuondoka duniani anaondoka vipi? Hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani. Wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hiya alqanaa, hii ni kinaa, kukinai unapewa, weka kwenye moyo wako mja, tosheka na halali aliyokupa Mwenyezi Mungu. Fahfadhha, ihifadhi kinaa, takun malikan, utakuwa mfalme kuliko wafalme. Lau lam takun laka, hata kama unajiona huna kitu, illa rahat albadani, isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili. Wengine hawanao, hata hao wenye mapesa basi wanahangaishwa na afya zao, mara mtu kitu kadhaa kadhaa, hali cha sukari, mara chumvi kizidi kidogo, yuko katika balaa. Wewe kama utakuwa na uzima wa kiwiliwili, basi wewe ndo tajiri zaidi. Na ukitaka kuyabaini haya, wandhur, hebu muangalie, liman malaka dunia, aliyemiliki dunia, biajmaiha, kwa mkusanyo wake wa mali na ufalme na walinzi na kufatwa na hivi. Wewe tazama siku moja tu, Siku ya kuondoka duniani, hal raha minha, je, ameondoka na kitu? Bighairi lkutuni walkafani, zaidi ni pamba iliyochovya dalia na manukato mengine. Ati maiti anapambwa, anazikwazibwa labda katika mambo ya sheria, baadhi ya madhahibu kwao ni kumzibaziba maiti katika sehemu zake za tundutundu. Wengine wameona kwamba la, si sheria hiyo, basi itakuwa ni pamba walkafani na sanda ambayo ni kitambaa hakina style hata ya mshono, kwamba mshonaji kashona vizuri, hakina style. Ni majamvi matatu yanazongoreshwa katika mwili wa binadamu na kufungwa kichwani na miguuni. Basi hapo ndipo utapojua kwamba aha, amma sadiqu thani, huyo rafiki wa mwanzo ndo mali huyo, hendi popote, hata kizingiti cha nyumba hakivuki. Rafiki wa pili fayansarifu, yeye atakwenda mpaka pale kwenye mkaburi, lakini ataondoka baadama yudau aljismu, baada ya kuwekwa huo mwili wa maiti fi turabi alqabri, katika udongo wa kaburi ataondoka. Wa huwa alahlu, rafiki huyu ni watu, jamaa, marafiki, Waislamu wenziwe, watashindikiza angalau haijambo kidogo, watapokezana hata wataulaza mwili wa mwenzi wao taratibu kabisa, kisheria kabisa. Wa amma as-sadiqu thalithu, ama rafiki watatu, alladhi yusmahu lahu bidukhuli, ambaye yeye anaruhusiwa kwenda ndani, maaka, pamoja nawe mja, fahuwa amaluka, huyu ni amali yako. La budda laka min qarinin, huna budi wewe utafungana naye rafiki, yadkhulu ma'aka, ataingia pamoja nawe, qabraka, kwenye kaburi lako, wa huwa hayyun, akiwa rafiki huyo hai na wewe maiti. Watadkhulu ma'ahu, utaingia pamoja naye rafiki huyo, wa anta mayitun, wewe ushakufa, rafiki yako yuko hai. Sasa anataka kufanya kila aina ya kukusaidia rafiki huyo. In kana dhalika alqarinu, atapokuwa rafiki huyo salihan ni mwema, nafaaka, atakunufaisha. Wa in kana sayian, lakini kama atakuwa ni mwovu, khadhalaka, atakuacha mkono kusaidie. Ij'alhu salihan, basi mfanye kuwa ni mwema marafiki huyu, mfanye kuwa ni mwema, mtunze hapa duniani. Fa innahu amaluka, rafiki huyu ni amali yako mwenyewe. Walaqad ji'tumuna furada, na huko kumeandikwa kwa hakika mmetujia peke yenu mmoja mmoja, labda uwe na amali, lakini mjomba, rafiki, hutokuwa na nafasi hata ya kujikumbusha, nilikuwa na kimobitel changu, ngoja nijitazame kiunoni, nizungumze na familia yangu, waniletee godoro, waniletee mto. Lo, ardhi iko hivi, huku kuna majoka yanaingia mdomoni, yakitokea puani. Unakumbuka kwamba nilikuwa na mobitel yangu, sasa hivi niipige, waje watu wangu hapa, angalau wawaue hawanyoka tu wanaoniadhibu. Hakuna nafasi hata ya kuzungumza nao. Walaqad ji'tumuna, limadha? Kwa sababu mmetujia furada, peke yenu peke yenu, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura Al-An'am nambari 94. Insarafa al-ahlu, wameondoka watu wote, wal auladu, na watoto vile vile wamerudi nyumbani. Walam yatruki alqabra maftuhan, na zaidi ya hapo hawakuliwacha kaburi kwamba liko wazi, wamelifukia. Liannahu, kwa sababu lau turika maftuhan, kaburi kama lingeachwa wazi, lanatana, lingeletoka uvundo harufu kwa waliozikwa pale, ilibidi maiti wafukiwe, hawaonekani tena. Manake wakiachwa wazi harufu itakuja juu, watu watakula hawataweza. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Al-Mursalati, alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi chombo cha ajabu? Chombo hichi ahyaan, kimehifadhi walio hai juu yake, wa amwata, na waliokufa wanazikwa ndani huko, wanafukiwa. Kwa nini? Kwa ajili ya harufu isitokeze juu. Abdi, hapo ndo Mwenyezi Mungu anasema naye mja wake sasa, mja wangu, rajau, wamerejea watu wote sasa, washakufukia.
Watarakuka, na wamekuacha peke yako. Wa fi turabi dafanuka, na katika mchanga wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, na hata kama wangedumu kukaa nawe pamoja hapa, ma nafauka, wasingekunufaisha. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna kilichobaki sasa hapa isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndio yule ambaye siku nyingi ukiambiwa niko hai sifi, basi leo tubaki mimi na wewe sasa. Rajaa alabdu salihu, sasa tamrejea yule mja mwema ambaye dada yake pale kazikwa na moshi umetoka kaburini, na kulifanya hana ila kurejea nyumbani tu. Karejea yule bwana mwema baada ma taraka ukhtahu, baada ya kumwacha dada yake, tukasi adhaba nar, anazipata anazihisi adhabu za moto. Wa hadha hadithun sahihun, tukio hili limetokezea kwa uhakika, na mengi kama haya hutokezea makaburini, na wenye kufika pale makaburini wakaona au wakasikia sauti ndani huko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita akiwa na baadhi ya masahaba, kafika kwenye kaburi, anasema hawa waliolala hapa yuadhabani, wanaadhibiwa watu wawili. Kwa kiutume kashapata adhabu zile, ima kasikia vishindo kule. Anasema hawa waliolala hapa yuadhabani, wanaadhibiwa hivi sasa. Tena wama yuadhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa kufanya jambo kubwa sana lisiweza kuepukika. Amma ahaduhuma, mmoja wao kana la yastanzihu min albauli, kosa lake kubwa alikuwa hajikingi na chembe chembe za najis. Anapokwenda haja ndogo anajifanyia tu kama mbuzi kama ng'ombe, basi akimaliza hapo na kumta kumta, anatia surualini toka. Na wakati mwingine huwa anaswali swali hivyo, lakini hajali tohara yake, hajali usafi wake, anakwenda ovyo haja. Do, kaburini kuna kishindo kikubwa. Istanzihu min albauli, Mtume akasema tena jiepusheni na najisi ndogo hii. Fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwa sababu nyingi ya adhabu za kaburi zimesababishwa na jambo hilo. Huyu mmoja anaadhibiwa sasa. Wa amma al-akharu, na mwingine kana yamshi baina nnasi binnamima, alikuwa yeye anaudhi watu, anapita kwa huyu na huyu akigombanisha, akitia maneno ya chokochoko, mtu na mumewe mara huachana, mtu na mwanawe huhasimiana, mtu na jirani yake hugombana ugomvi mkubwa, kwa sababu kuna mtu katikati anatia chokochoko. Sasa anakiona chake kaburini hapa. Raja, alirejea Abdul Salih liyasala ummahu, ili ende akamuulize mama yake, nilichokikuta kwa ndugu yangu kikubwa mno. Madha kanat tafalu ukhtuhu, nini aliyokuwa akifanya dada yake? Qalat ummuhu, mama mtu akashtuka, akashangaa, anamjua binti yake alikuwa vipi. Haya, wa limadha tasalu hadha sual, wewe kwa nini umekuja swali kama hilo leo? Ya bwana, wewe mwanangu. Faqassa ala ummihi, yule jamaa akamsimulia mama yake ma raahu, aloyaona, kwamba mimi nilibaki kaburini pale muda mdogo, lakini lo, subhanallah, umetoka moshi katika kaburi, utafikiri tano ya makaa au tano ya chokaa inafanywa pale. Faqalat lahu, mama mtu akamwambia naam, sasa kama sikusema Mungu ataniona. Ilikuwa nisiseme habari hii, lakini nitaisema. Kwa kuwa umeona hayo, itabidi nikwambieni na nyinyi ndugu zake vile vile, msije mkafuata unyayo dada yenu. Wallahi ya bunayya, mama mtu sasa anasema, na apa ye mwanangu, laqad kanat ukhtuka sawama, alikuwa dada yako ni mfungaji sana wa sunna baada ya fardhi, mcha Mungu sana, qawama, na alikuwa dada yako ni msimamaji wa usiku kufanya ibada kwenye kiamu laili sana. Hiyo siwachi kuisifu nikimuona. Lakinaha, lakini dada yako kanat tadau udhunaha, alikuwa tabia moja mbaya, nimesema naye sana, hapati usingizi mpaka afanye hilo, hali akashiba mpaka afanye hilo. Kanat, alikuwa dada yako tadau udhunaha, akiweka masikio yake ala abwabil jirani, kwenye milango ya majirani zetu hawa.
Wanataka kujua wamekula nini, wanasema nini na wanavaa nini. Basi hii ilikuwa ni hila kubwa alionayo. Tadhau udhunaha, akiweka masikio yake ala abwabi aljirani, kwenye milango ya majirani, litasmaa madha yakuluna, ili basi asikilize tu wanasema nini watu ndani. Furaha yake iko hapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, wala tajassasu, msipekue mkafanya tajassus kwa watu wanaishi vipi, wanakula nini, wanazungumza nini. Wa maana tajassusi, na maana tajassus iltimasu riba, ni kuipekua pekua shaka, wanataka kutia tuhuma za uongo ambazo wewe huna hakika nazo. Ai istimalu aljawasisi, yani ni kuwatumia majasusi ala asrari alibad, juu ya siri za watu na yao mengine bwana. Hal yatakallamani fi ghalai al-asari, au wanazungumzia kuhusu habari ya ughali wa vitu. Ngoja nipekue pekue nikawasikilize kama wanajisema serikali kuhusu ughali wa vitu, napeleka ripoti ndio wakati ndani hawa. Kwa nini wanazungumzia ughali wa vitu? Limadha fulani, kwa nini mtu fulani yadkhulu fi baiti fulani, mbona anaingia katika nyumba ya mtu fulani? Wa madha yakulani, na nini wanasema? Idha khala ba'dhuhuma, pindi wanapokuwa faragha peke yao, mmoja wao bibaadhi, kwa mmoja mwingine. Wa hakadha, na mambo kama hivi duniani. Tuktabu taqariru, huandikwa ripoti za uongo. Wa ya'lamu Allahu, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye, jalla fi ulahu, annaha, ya kwamba ripoti hizo za uongo, ma anzala Allahu biha min sultanin, hakuteremshia Mwenyezi Mungu hoja yoyote ile, wala asasun, wala hakuna msingi wowote laha, kwa tuhuma hizo, min alhaqi, katika haki, wala min asidqi, wala kwenye ukweli. Fa tufsidu lumma, matokeo yake tajasusi hizi hufisidi umma. Umma unakuwa mbaya sana. Ummatun yakthuru jawasisuha, umma yoyote itakuwa na watu wengi wanafanya kutajasusi mambo ya watu, ala afradiha, juu ya mmoja mmoja katika raia. Ummatun la quwwata laha, unakuwa ni umma usiokuwa na nguvu, wala karama, wala utukufu wowote, wala izza, wala hakuna nguvu yoyote laha kwa umati. Unakuwa umma dhaifu, mtu anaogopa mpaka mwanawe wala mzaa mwenyewe, anaona huyu pengine askari kanzu huyu atakwenda kumtilia maneno ya mabaya huko anakokwenda nje. Wasma'u madha hadatha li Umar ibn al-Khattab, tegeni sikio nini kimetokezea kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fa Umar huwa Umar, na Umar ni Umar, wala astati'u an aqula akthara, na wala siwezi kusema zaidi mengine zaidi anna Umar huwa Umar, ya kwamba Umar ni Umar. Tunamjua sote sifa zake alizokuwa nazo. Yamshi, siku moja anatembea, lailatan dhata lailatin, katika siku mmoja, fayasma'u sauta qaumin, akasikia sauti za watu, yashrabuna alkhamra, wanakunywa pombe ndani. Sauti za walevi ndio za walevi, wanatukana mle na maneno yao ya kipumbavu pumbavu, mengine ya kuchekesha na mengine naudhi. Wamo ndani wenyewe wanastarehe wanavyoona wao. Sauti zile za walevi zikamfanya Umar abakie pale asikilize. Dakhil albaiti, zimo ndani ya nyumba, min albuyuti, katika majumba. Wayaqifu Umar, akasimama Sayyidina Umar, in huwa taraka albaba, tahamaki akaamua kugonga mlango ndani mle. Zama zangu mimi Amiri Mu'minina, kuna watu wanafanya mambo kama haya, hapana, nitawapigia hodi. Fasawfa yanfadhu samira, lakini akaona nikagongea mlango, kwa hakika yale mazungumzo na yale chupa ya mapombe yatafichwa fichwa mivunguni, watu watakuwa siwezi kuwa kama red handed. Idhan, kwa hivyo, madha yasnau Faruq hadhihi al-umma, atafanya nini yule aliyepewa jina la Faruq wa umma huu? Moja kwa moja yatasawwaru aljidara, Aliamua kuacha mlango Sayyidina Umar, akaparamia kwenye ukuta, wayakfuzu min fawqi sathi, na akachupa katika eneo la varanda, wa ala hini ghaflatin, na wakati wa ghafla, yanduru sukara, wanashtukia wale viwale, ghafla kishindo kimeingia chini kutoka macho yao, fayajiduna amamahum man, mbele yao namuona nani? Ulevi ukawaruka pale pale. Ala amirul mu'minina, wakawa wamebabaika, red handed, machupa yako pale na hasusa ziko pale, kila kitu kiko pale, na wamekaa vibaya vibaya. Wa amirul mu'minina laysa kabaqiyati al-umarai. Lakini sasa wanavyomjua Umar, walimsoma tabia zake, wakajua huyu si kama maamiri wengine mbalimbali wa dunia. Innahu rajulu alladhi, yeye ni mtu ambaye kana yakulu, alikuwa anasema, lau anna munadiyan, laiti kama mtu atakuwa ni mwenye kutoa tangazo, nada yauma alqiyama, ametoa tangazo siku ya Kiyama, wakala, na akasema katika tangazo hilo, kullu nnasi yadkhuluna aljanna, watu wote wameshasamehewa wataingia peponi, illa wahida, isipokuwa kuna mmoja Mwenyezi Mungu hajamsamehe bado. Anasema kama kuna mtangazaji atatoa tangazo hilo, la khashitu an akuna ana dhalika alwahid, mimi naogopa nitakuwa ndo mmoja wenyewe. Nani huyo? Amirul Mu'minin. Ahadu al-ashara al-mubashirina lahum bil janna, yeye ni mmoja kati ya watu 10 waliobashiriwa na ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni watu wa peponi. Anasema jamani, mimi likitolewa tangazo watu wote wataingia peponi ila mmoja, wallahi mimi najiona nitakuwa ndo mtu wenyewe. Walikuwa wakijua wale walevi kwamba huyu Omar yuko na sifa hizi. Sasa je, mambo yakoje hapa sasa? Usiba alqaumu bidhuhul, watu wamefikwa na mfadhaiko mkubwa pale. Wakaannama nazalat bihim ghashia, utadhania limewateremkia wao pale fudikizo, na fudikizo hilo kasamat faqara dhuhurihim, limevunja vunja mpaka viungo vya migongo yao. Utafikiri watu spinal cord zao za migongo zimekatwakatwa, basi hawajiwezi, kila mmoja pale katepetea, hawezi mtu kusota, hawezi kuinuka pale. Kwa hakika leo tumeshaingia kwenye hatari, kachupa kwenye ukuta huu leo basi. Kana sa'iqatan minas samai, utadhania radi kutoka juu. Fiha dhulumatun, utadhania mvua ndani yake mna radi na viza, wa rahdun wa barkun, utafikiri mna umeme ndani yake. Asabat arruusa, utadhania mvua hiyo yenye radi na umeme imefika kwenye vichwa vya watu. Yaqifu Umaru, Saidina Umar kawasimamia pale, amama sukara, mbele ya walevi. Wa idha bi ahadihim, tahamaki yule mmoja wao alikuwa ni mtu msomi sana, ajabu kabisa. Qur'ani alionayo kifuani anaifisidi kwa pombe. Sasa ana juzuu 30 kifuani mtu ana huyo kabisa. Wewe kama utamtajia tu ya kwamba msomee aya ya Qur'ani, umwambie hebu nipe amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Hii aya hii ina utangulizi gani nyuma yake? Mlevi huyo ukimuuliza nipe aya nyuma yake na kusomea aya hiyo, nisomee nyuma yake, ghafla hiyo moja tu atakwambia aya nyuma yake, kul tamatta'a bikufrika qalilan innaka min ashabin nari. Hivyo ndivyo alivyo. Lakini sasa anajifisidi kwa pombe. Sasa msomi basi huyu mmoja huyu yakulu li amiri almu'minina, anamwambia amiri almu'minina, ya amiri almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ndo nini kutoparamia ukuta? Isma, sikiliza uzuri. In kunna akhtana khata'an wahida, Ikiwa sisi tumekosea kosa moja la kunywa pombe, faqad akhta'ta anta ya amira almu'minina thalatha maratin, wewe ushafanya makosa mara tatu. Wa indaidhin, alipotajiwa hivyo Omar, ansata Umaru, akanyamaza kimya, kaingia maji. Kaannahu usfuru, utadhania ni kidege kidogo, fi miqlati zaitin, kimo katika kikaango cha mafuta kinakaangwa. La huwa yaturu fayanjua, hawezi kuruka kaokoka, wala yamutu fayastariha, wala hawezi kufa akapumzika. Kabaki pale kama kidege kimeingia kwenye mafuta ya chemkayo. Kwa nini? Lianna Umar, kwa sababu Umar kana yakulu, alikuwa akisema rahimallahu mra'an, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu, ahda ilayya uyubi, aliyeniongozea mi aibu zangu. Akitokezea mtu akanitajia aibu zangu, una kasoro hii na hii na hii, basi nasema rahimallahu mra'an, huyu nampenda sana mtu huyo mimi. Na akiwaambia watu siku zote, la khaira fikum in lam taquluha, hakutokuwa na kheri kwenu kama mtolisema neno la kutuambia ittaqillaha ya Umar, mche Mungu ya Umar. Na mtakapolisema hilo, wala khaira fina illa nakbalha, hakuna kheri kwetu sisi kama tukulikubali. Alikuwa nayo hiyo. Sasa kutajiwa pale kwamba kakosa mara tatu, ilibidi pale anywe sana. Qala lahu Umar, Sayyidina Umar akamuuliza kijana, akamwambia akhtatu thalatha maratin, nimekosea mara tatu mimi, ya hadha, wewe. Qala naam, akamwambia ndio. Anajiamini kijana huyu mlevi, akamwambia umekosa mara tatu Umar. Qala, akamwambia ahadha alkalamu min kitabillah, wewe kutoa makosa mara tatu utamtolea kwenye kitabu cha Mungu, kwenye Qur'ani, am min indi sunnati rasulillah, au utamtolea kwenye sunna ya Mtume? Faqala ar-rajulu, yule bwana mlevi ambaye ni msomi sana, akamwambia bal min kitabillahi ya amira almu'minin, makosa yako matatu nitayatoa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ewe amiri almu'minina, kwa heshima yako niruhusu nikutajie. Qala hati, akamwambia lete. Alula ya rajulun, la mwanzo nitajie. Qala lahu, akamwambia amma alula, kosa lako la mwanzo, fa inna Allaha tabaraka wa taala yakul. Hataki msahafu kijana huyo, pombe kwa kichwani. Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Na wewe Omar, mimi naamini kwamba wewe ni muumini vile vile, unasemeshwa na wewe vile vile. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan, msiingie kwenye nyumba ghaira buyutikum, zisiokuwa nyumba zenu, hatta tastanisu, mpaka kwanza mpige hodi, watusallimu ala ahliha, na mkiingia muwatolee salamu watu wake, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura An-Nur nambari 27 aya. Wa anta ma sallamta alaina, Amiri Muminina, umejiingilia ovyo hukupiga hodi, halafu kutoa salamu umekuja hapo umesimama tu. Sayyidina Umar akafanya kufuta jasho hivi, kana hii kweli leo. Anaikumbuka siku ile aliposimama msikitini kwenye membari, Mtume kashakufa, anasema nitakayemsikia, anasema Muhammad kafa, nitamkata kichwa mimi. Kumbe kuna aya zimempitiza Qur'an kuzifahamu. Alipoingia Sayyidina Abubakar Siddiq moja kwa moja mpaka chumbani kwa Bibi Aisha, na Mtume ni mkwewe, anamkusudia Mtume kufika ndani, akafunua guo ambalo Mtume kafunikwa. Kulifunua akauona uso wa Mtume ni uso wa mtu ambaye kishaondoka duniani. Akasinukia, akambusu baina ainaihi, kisha akamwambia, ama Mtume umzuri tokea ulipokuwa hai na mpaka baada ya mauti vile vile, na hutoonja mauti mara mbili. Mauti yako ya mwanzo Mwenyezi Mungu aliyokuandikia uyaonje, ndiyo hayo ushayaonja, hutoonja mara mbili. Akatoka sasa akaenda msikitini, akamwambia Omar, teremka juu ya mimbar, napanda mimi sasa. Na Omar kahamaki, akaghadhibika sana.
Sayyidina Abubakar akasema, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, basi Muhammad hivi sasa ameondoka duniani, akatafute Mungu mwingine sasa. Lakini aliyekuwa akimwabudu Allah, Mwenyezi Mungu yupo na hataondoka milele. Pale watu wakaanza kutizamana, katuambia nini Omar hapa, na anatuambia nini? Anahoji Sayyidina Omar, kwa nini? Na yeye atakuwa shahidi hivi. Akamwambia la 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 la. Kumbuka katika sura Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, si mwingine Muhammad ila ni mjumbe tu, wameshapita kabla yake yeye wajumbe wengi. Afa immata, hivi akifa Muhammad au kutila au akiuawa, ndo nini? Inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mlioko hai ndo mrejee nyuma kwenye visigino vyenu, yaani murtadi. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhura Allah shay'a, na atakayerejea nyuma kwenye visigino vyake hatamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajizillahu shakirin, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa watakaoshukuru. Pale Omar ndo akagubuka ya kwamba du, nimesahau aya hii. Akawataka radhi Waislamu walioambia kwa ukali pale kwa Muhammad hajafa na hivi na hivi, kakubali. Na leo anakumbuka hapa sasa, ninakumbushwa mengine vile vile. Kweli kweli kabisa, Qur'ani imesema hivyo, msiingie katika majumba ya watu ambao si yenu, ila mpige hodi, na mkiingia mwatolee salamu waliomo ndani. Qala Sayyidina Umar sasa mnyonge, kwa sauti ya kutetemeka anamwambia kijana, hati thania, niletee na ile nyingine ya pili. Akamwambia nisomee, aniletee dalili nyingine ya pili. Amma thania, akamwambia la pili, faqauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala tajassasu, na wala msipekue pekue mambo ya watu. Wa anta tajassasta, Omar, umetajasusi wewe, umevizia, umetega masikio, umepeleleza yaliyomo ndani kwa siri. Tajassasta alaina, kosa lako la pili, umefanya ujasusi juu yetu. Malladhi akhbaraka, kitu gani kilikupa habari wewe, annana nashrabu, kwamba sisi leo ndani tunakunywa ulevi? Nani kakwambia wewe? Wenyewe tumejificha, tunajua vibaya ati tumetafuta pa kwenda huko kwa nyumba yetu ya siri wenyewe, umekuja kupeleleza peleleza mpaka katika sikio. Awahyun ba'da rasulillah, hebu tuambie, au umepata wahi mwingine baada ya mtume Mwenyezi Mungu wewe? Tuambie. Akasema la pili kweli ndilo. Qala hati thalitha, kaambia niletee la tatu vile vile. Qala, kijana akamwambia, amma thalitha, ama la tatu, fallahu ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walaisa albirra, na wala siyo wema, bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, kuyaendea majumba kwa kupitia kwenye migongo yake, kwenye ukuta. Walakinna albirra, lakini ucha Mungu, manittaqa, ni kwa yule mcha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, walikuwa Waarabu wanaporejea katika ibada ya hija, basi waliweka kama kitu kibaya mtu kuingia katika mlango wake, basi kila mmoja anabirukia kwa nyuma huko. Mwenyezi Mungu amesema wa atul buyuta min abwabiha, majumba yaendeeni katika milango yake. Na hawa wanaambia hivi nyumba zao, wewe Omar nyumba hata si yako, unabirukia vipi? Wa anta ma ataita min albabi, Omar hukupita kwenye mlango. Wa innama tasallakta, umeparamia, min fawqi aljidari, juu ya ukuta. Hadhihi thalathatun ya amira almu'minin. Sasa kazi iko kwako, unataka kutuhukumu tuhukumu, lakini na wewe una matatu, sisi tuna moja. Ya amira almu'minin, maneno kama haya, lau anna ghairahu khira lahu hadha, raisi yoyote, mtafute mfalme yoyote duniani leo aambiwe maneno kama haya, hadha alkalam, atafanyaje? La akhraja an-nara, wallahi atalipua moto, wa daraba biha, atamwagia mtu submachine gun, ima yeye au to amri muwe. Unakwenda kumwambia mfalme kama hayo wewe, to amri muwe. Lakini amira almu'minin, lakini pale pale amira almu'minin insarafa min indihim, aliondoka mbele yao, baada ma saala Allah, Baada ya kumomba Mwenyezi Mungu lahumul hidayah, kwao Mwenyezi Mungu akuongoeni vijana. Basi basi, nimekosea zaidi mie bwana, na Mwenyezi Mungu akuongoeni, muliache balaa hili. Walamma kharaja almakhmuruna, lakini sasa walipotoka pale wale walevi, iltaqa bihim Umar, akakutana nao tena Sayyidina Umar siku ya pili yake, kharij albaiti, nje ya nyumba ile. Waahadu Allah jami'an, na wakamwahidi Mwenyezi Mungu kwa pamoja wote, alla yaasuhu abadan, kwamba watamuasi tena Amiri al-Mu'minin baada siku ile. Wa dhata yaumin, hazikufika hata mwezi mmoja, hazikufika hata wiki moja, siku nyingine, idha bi ahadihim, tahamaki yule mmoja wao tena, alladhi kana yujadiluhu, yule yule msemaji msomi alompa hoja tatu. Yalqa Umar, anakutana na Sayyidina Umar njiani, fi akhiri tariqi, mwisho wa njia anamwona mwana yule Umar. Wa ma'a al-makhmur, na pamoja na mlevi huyu, zujaja, kuna chupa khamrin ya pombe kaifutika katika mfuko wa suruali. Je, Umar anakuja na anaonekana kwamba kamtolea macho huyu bwana, anamtizama, wanaangaliana face to face. Madha yafalu, afanye nini sasa hivi? Na kisha ikaa hadi kule. Laqad ahada amira almu'minina bil amsi, kampa ahadi amir jana yake, alla yashrabuha, ya kwamba atakunywa tena ulevi huo, wa alla yahmilu, na hata kubeba habebi tena. Faqala bainahu wa baina rabbih, huyo kijana akasema sasa baina yake na Mungu wake, kabla ya Omar kumfikia, akamwambia Mwenyezi Mungu, sasa ninakukabili moja kwa moja wewe. Leo ni siku ya idhara, sina la kumwambia lolote Omar leo, atanipa ile hadi ya sharibul khamri lazima, na nitafedheheka. Akamwambia, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, idha najaitani min Umara, kama utaniokoa leo na Omar mimi na aibu hii, wa min alkhizi amama Umar, na katika fedheha mbele ya Saidina Umar, fa innani uahiduka, mimi leo Mwenyezi Mungu nakuahidi. Jana nilimwamini Umar, lakini Umar ni binadamu kama mimi, ingawa amiri almu'minina, lakini leo nakuahidi wewe Mungu wangu, an la ashrabuha, sitokunywa tena huo ulevi, baada al-yaumi, baada ya leo, abadan. Moyo wangu Mwenyezi Mungu unaojua kama ninasema kweli au ninasema uongo. Wa idha bi Umar yaktaribu, tahamak Saidina Umar kamkurubia kijana huyu mimi, ruwaidan ruwaidan, kidogo kidogo, kisha muona ni katika hali ya wasiwasi. Wa idha biyadihi Umar, tahamaki kwenye mkono wake Umar, tamtaddu ila zujajatin, anaonyesha mkono Umar kwamba toa hicho hapo, nini hicho, toa chupa hiyo. Na kamwona ana hesitate, ana sita sita, wa yumsiku biha, Saidina Umar kaikamata mwenyewe chupa ile, anaitoa mfukoni sasa. Wa yufrihuha, na sasa atakufungua kizibo au mimine au mwage, liyara ma fiha, ili aone ndani ya chupa kuna nini. Wayakulu, lakini kabla ya kumimina ulevi akamwambia yule kijana, alam anhaka, je, sikukukataza wewe na wenzio, an hamliha, hata kubeba ulevi huu? Faqala ar-rajulu, yule bwana akapewa kauli pale akasema, akamwambia innaha khallun wa laysat khamran ya amira almu'minin, huo hiyo ile ndani humo ni siki na sio ulevi. Unanituhumu vibaya, hujajua ndani mna nini, unanichukulia mimi mlevi tu, mimi nishaacha bwana, huniamini mimi jana ndio sema nishaacha. Hiyo iliyo ndani ni siki na wala si ulevi ya amira almu'minin. Akamwambia wacha nione, wacha nione. Falamma alima Allahu minhu sidqa niyatihi, Mwenyezi Mungu alipoitambua ukweli wa nia yake huyu kijana, basi naam, hawala al-khamra, Mwenyezi Mungu aliugeuza ulevi ule ila khallin, kuupeleka kwenye siki kweli. Wal khamru, na desturi ya ulevi, idha ikhtulita bil milhi, unapochanganya na chumvi, sarat khallan, hugeuka kwa siki kweli.
Lakini huyu hakutia chumvi, aliomba kwa Mungu, leo ndo leo, nistiri leo, ukiniokoa leo, fa inni uahiduka, nakuahidi baada ya leo, leo ndo mwisho, na Mwenyezi Mungu kaniadhiri leo, ndo nishadhirika, nistiri leo. Alipoona kama katubu kweli, basi Mwenyezi Mungu hawala al-aliyul a'la, aliugeuza yule aliye juu ya kila kitu, ila khallin, kwenye siki, bikalimati kun fayakun, kwa neno la kuwa na ikawa tu basi. Al-udhunu tuudhiyani, haya ndiyo masikio kazi yake na udhi. Hata Amiri al-Mu'minin alikosea alipokwenda kutajasus katika nyumba ya watu, alifanya makosa. Uislamu hautaki mambo hayo kabisa kabisa. Nyumba ndio zimeitwa nyumba, nyumba kunga, makuti ya kuungaunga, mambo yaliyomo ndani huko ni siri ya wenye nyumba ndani huko. Pengine nyumba siku tatu nne, moshi au kufuka huko, watu wanastahimili njaa. Usipekue ukapeleleza aibu za watu na ukafanya kicheko, he, hawajapika ya tatu leo wale. Hapana, wasaidie bwana. Ukishawatambua na kama wasaidie, wapelekee. Usije ukacheka kwamba watoto wake huyu wanakwenda na njaa skuli, wakirudi na njaa, hana hata senti ya kundururu ya kuwapa skuli hawa. Al-udhunu tuudhiyani, masikio huudhi, yakamfanya mtu ibada yake ya sala iondoke patupu, haikubaliwi. Wala ainani tuudhiyani, na macho mawili vile vile yanaudhi. Walisanu yuudhi, na ulimi nao pia unaudhi. Faqad suila alhabibu almustafa, aliulizwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ani imra'atin, kama kuna mwanamke takumu laila, anasimama usiku kufanya ibada za sunna, watasumu nahara, na anafunga mchana mara nyingi ibada ya sunna, walakinaha, lakini mwanamke huyo tuudhi jiranaha, anamuudhi jirani yake. Famadha qala habibuna, je, jawabu gani katoa Mtume kuhusu mwanamke kama huyo? Qala, Mtume akasema, la khaira fiha, hakuna khairi kwa mwanamke huyo. Hiya min ahli nari, yeye mtu wa motoni tu, kwa kumudhi jirani kwa ulimi wake, anamsema, anamtukana. La salata laha, hana sala mwanamke huyo, wala qiyama laha, wala hana kisimamo cha ibada. Madhali atumia viungo vyake kama macho, masikio, ulimi kumudhi jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha Jibril kunihusia mimi kuhusu habari ya jirani kumfanyia wema mpaka nikadhani kwamba inna sayuwarithuhu, labda iko siku atamrithisha mali yangu jirani yangu. Jinsi ilivyokuwa kila mara, kila akija anamuhusia Allah Allah, jirani jirani jirani. Je, Mwenyezi Mungu anauliza kwa makosa ya ulimi, ayuhibbu ahadukum, hivi atapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi maitan, anaposengenya mtu akamsema mtu, atapenda ale nyama ya nduguye Muislamu ambaye kesha kufa? Maana ukimsengenya ni sawasawa siku ya Kiyama na kwamba wewe utakuwa unakula nyama ya maiti. Fakarihtumuhu, basi hamyawachi mambo haya mkatubu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mrehemevu. Ma huwa adhal qalbi, tukiacha ulimi, nini maudhi ya moyo? Adhal qalbi alhasad, maudhi ya moyo. Unamuudhi mtu kwa husda, unaharibika ndani ya moyo, unahama kibure, yeye kapewa na Mungu. Jitahidi uombe na wewe Mwenyezi Mungu akupe. Husda nyingine bwana, Allahu akibaru. Mtu humsudi mtu hata kwa kusoma Qur'ani, inshallah huumia. Mtoto wa fulani, mtoto fulani amekuwa imamu, mtoto fulani amekuwa nikari, ngojea nitakwenda juu chini chini juu kwa wachawi mpaka nimuue au nimtie wazimu. Haya ndiyo maudhi ya moyo yalivyo. Alhasadu ni husda, walbaghdau na chuki, walhikdu na undani, unaweka undani bure, walshahanau na hayo mambo ya shahanau, yani mambo ya chuki. Hadha huwa adha alqalbu, haya ndio maudhi ya moyo. Ma huwa adha albatnu, na kuna maudhi ya tumbo nayo vile vile. Adha albatnu aklu alharami, maudhi ya tumbo ni kula haramu. Arushwa, hapo inaingia rushwa. Arriba inaingia na riba vile vile, maudhi ya tumbo hayo. Alghasbu, kukonfisiketi mali ya mtu ukaiteka nyara, ukamnyang'anya.
Imma kwa njia za nipe nikupe au kwa njia za nguvu ya dola ukampokonya mtu. Asarika, wizi ni katika maudhi ya tumbo. Aklu mala alyatimi, kula mali ya yatima ni katika maudhi ya tumbo. Kullu hadhihi al-umuri sababuha al-batnu, haya mambo yote sababu yake ni matumbo. Matumbo yanabeba mambo mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi kitabi al-aziz, kwa wale ambao wana tabia ya kuchukua mayatima wakisha kuwadhulumu, anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, wale wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma wajijue tu katika matumbo yao. Innama yakuluna fi butunihim nara, wao wanakula katika matumbo yao moto wa jahannam. Wasayaslauna sa'ira, na watauingia uwakao kwa nguvu. Kisha akasema tahadharini binadamu, wewe unamuonea mtoto wa watu leo kwa kuwa hana wazee wake. Waliyakhsha alladhina, hebu na waogope vile vile wale ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan du'afa, lau kama wangeacha na wao nyuma yao huku duniani vizazi dhaifu baada ya kufa ghafla. Kuna vifo vya ghafla, hamna hata flu, hamna hata mafua kutoka, ghafla fulani amekufa na nyuma kuna vitoto vidogo vidogo. Je, itakuwaje? Bila ya shaka khafu alaihim, watawaogopea maisha yao sana. Basi cha kukifanya na wao falyattaqullaha, ni mambo mawili, wamche Mwenyezi Mungu, na la pili waliyakulu qawlan sadida, waliseme neno lilokuwa jema kwa huyo yatima wa watu. Wapange mikutano, awaite watu hasa, jamani nye, tufanyeni katika amali zetu za bora kabisa, tuweke kitu maalum kwa ajili ya mayatima, ima kila mwezi kuwapatia kitu, ima kila baada ya miezi miwili, ima kila baada ya miezi sita, wa ima hata kama mwaka mmoja vile vile. Mnakusanya nguvu ya pamoja, mnasema sasa hii ni amal kwa ajili ya mayatima tu. Khairu buyuti almuslimina, Mtume anasema sallam, katika bora nyumba za Waislamu, baitun fihi yatimun mukramun, ni nyumba ambayo ndani yake yumo mtoto yatima anatukuzwa, anaheshimiwa, analelewa vizuri Kiislamu, anafunzwa Qur'ani na elimu mbalimbali. Hiyo ni nyumba bora sana, na Mwenyezi Mungu anaibariki, Mwenyezi Mungu ataiteremshia riziki za kimiujiza za kiajabu. Wa audu min hunaka ila huna, sina budi kurejea kutoka safari hiyo tuliyokwenda kuzungumza sharti ya pili, walam yastatilla ala khalqi, na hakuwatakabaria viumbe vyangu. Hii ni katika mambo ambayo unatumia maudhi kuwaudhi viumbe kwa macho, masikio, mdomo, ulimi, miguu, mikono, ili swala zetu zikubaliwe. Tutahadhari kwamba Mwenyezi Mungu sio unamwabudu msikitini kwa kuinama na kuinuka tu, unamwabudu katika hali zote. Ukilifanya katika mambo haya, basi ujue ibada zinakataliwa, zinafutwa insha Allahu Taala. Kwa muda mfupi nilio nao, nitajaribu kama itawezekana kuzimaliza sharti hizi tano, na zibakia tatu hivi sasa. Nimemaliza ya kwanza na ya pili yake. Inshallah katika darasa nilizopangiwa, kama kuna watu wafuatiliaji, nitaendelea na sharti ya tatu na baadaye ya nne na baadaye ya tano, kama nitawahi kuzikamilisha zote. Wama adraka ma huna, na hapa unapojua wapi umekaa kitako leo, huna madrasatu Muhammadin. Hapa ulipokaa ni katika chuo kilichoasisiwa na Muhammad mwenyewe. Ustaarabu wote, ilmu yote, muongozo wote kautoa Mtume katika msikiti. Pale ndo katoa chimbuko la watu waliotandaza ustaarabu na elimu kubwa duniani. Hakuwa Muhammad na university yoyote ile. Akitumia msikiti chini haukutandikwa tajamvi au busati, umeezekwa na makuti ya mitende kidogo hivi na basi, kiasi cha kuzuia jua na mvua tu. Yakulu fiha alhabibu almustafa, alikuwa akisema kila mara huyo kipenzi mteule kuambia masahaba, jamani, albirru la yabla, wema hauozi, fanya wema utaukuta. Lakini pia ujue wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, kaa ukijua utakumbushwa.
Tatadhkuruka alayamu muntasiha, utakumbushwa masiku yenye kusahauliwa. Wa ayaman qad asaita Allah fiha, na yale masiku uliomuasi Mwenyezi Mungu sana. Laqad hafidhat alaika, yamehifadhiwa na malaika kwa ajili yako. Wa anta nasi, na mwenyewe ushasahau kabisa hivi sasa. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta, palipobaki sasa fanya kama upendavyo mja. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo kile kile utakachopima ndicho ambacho utapimiwa na wewe, tena kuanzia duniani hapa hapa, na watu wataona kwamba do fulani sasa anapimiwa kipimo alichompimia mtu, sasa analipwa yeye vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni wakoseaji, sote tunakosea, lakini wa khairul khata'ina, wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale wenye kutubia katika makosa yao. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن ذنب لا يغفر ومن نفس لا تشبع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم سهلنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.